Roho ya kuvuka na machozi kwenye biashara yangu ninaikataa. Roho ya kuvuka na machozi kwenye familia yangu ninaikataa. Roho ya kuvuka na machozi kwenye kazi yangu ninaikataa. Roho ya kuvuka na machozi kwenye ndoa yangu ninaikataa. Mimi sijaumba machozi, sijaumba machozi mimi. Nimeumbwa wa furaha, sijaumba mjua yangu ya kukunjamana. Nimeumbwa wa furaha. Natamani miezi yote 12 niishi kwa furaha, siishi kwa machozi. Ninakataa kuishi kwa machozi. Nataka nione wale wanaoungana, wanaosema ninaungana na mchungaji mgeni. Ninakataa mwaka huu hautakuwa mwaka wa machozi kwenye maisha yangu, hautakuwa mwaka wa machozi kwenye maisha yangu, utakuwa mwaka wa furaha. Kila mwezi nitakapovuka, nitavuka na furaha. Kila mwezi nitakapovuka, nitavuka na furaha. Hautakuwa mwezi wa machozi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza bwana, kuna wengine wamevuka mwaka huu wanataka bado kuishi mwaka wa 2017. Sikiliza hiyo hoja. Nataka nikwambie ukweli. Kuna watu wamevuka mwaka wa 2017, wameingia mwaka wa 2018, bado wanataka kuishi maisha ya mwaka 2017. Mimi nimevuka mwaka 2017. Kama ni mwaka ulikuwa wa matatizo, ulikuwa mwaka 2017. Kama nilipata shida, ilikuwa 2017. Kama nilikuwa na machozi, ilikuwa 2017. Kama ilikuwa ni magonjwa, ilikuwa 2017. Kama ilikuwa ni kukosa, ilikuwa 2017. Hii natamani niishi, nataka niishi 2018. Natamani niishi 2018. Kuna wengine hapa bado wanaishi 2017. Nataka nikutoe, nataka nikutoe, usiishi mwaka 2017. Mwaka 2017 ulikuwa machozi kwenye maisha yako, ulikuwa wa shida kwenye maisha yako, haukuwa baraka. Nataka nikutamkie mwaka 2018 ni mwaka wa baraka kwako, ni mwaka wa baraka kwenye maisha yako, ni mwaka wa baraka kwenye kazi yako, ni mwaka wa baraka kwenye ndoa yako. Usiishi mwaka 2017. Nataka nikugeuze leo na mawazo yako yote na akili yako na ufahamu wako, ishi kama unaishi 2018, maana 2018 na kutangazia usharika huu na washarika wote wataishi kwenye maisha ya ushindi, wataishi kwenye maisha ya ushindi. Ninatamka katika madhabahu hii ya kwamba washarika wote watakaomtegemea Yehova kwenye usharika huu wataishi maisha ya ushindi, wataishi maisha ya ushindi, wataishi maisha ya ushindi. Kila watakapokanyaga wanakanyaga baraka, kila watakapokanyaga wanakanyaga amani, kila watakapokanyaga wanakanyaga ushindi. Nataka nikwambie, natamani kila msharika aliyeingia ibada hii aishi maisha 2018. Mimi nimeamua kuishi maisha 2018, maana nauona baraka, naiona baraka kwenye maisha yangu, naona baraka kwenye maisha yangu, naona kufanikiwa kwenye maisha yangu, naona kuvuka kwenye maisha yangu, naona kufanikiwa kwenye maisha yangu, naona kuwa tajiri kwenye maisha yangu, naona kukua kiroho kwenye maisha yangu, naona kukua kiutumishi kwenye maisha yangu, naona kukua kiupako kwenye maisha yangu. Nataka nione watu wengine wanaosema natamani kuishi 2018, maana ni 2018 ni 2000 ya ushindi, ni mwaka Hatutatangaza